Yacouba Sogne out Yanga. Wakati Yanga ikirejea kambini, mshambuliaji Yacouba Sogne dili lake la kupewa mkataba mpya limeota mbawa rasmi kufuatia timu yake hiyo kukosa nafasi yake. Yanga ilikuwa inafikiria kumrudisha Yacouba Sogne kikosini, hata hivyo hilo halitaweza kutimia kutokana na nafasi finyu ya wachezaji wa kigeni walionayo na hivyo wanarudi tena mezani. Yanga inataka kuingiza mastaa wawili wa kigeni wakiwemo mshambuliaji Kennedy Musonda, lakini pia na beki wakati ambaye inaelezwa kwamba klabu ya Yanga huenda ikamsajili Mamadou Doumbia, lakini taarifa zinaeleza kwamba tayari klabu ya Yanga imeshakamilisha usajili wa Kennedy Musonda anayetokea Power Dynamo ya Zambia. Hata hivyo, baada ya Yacouba, msala mwingine upo kwa kiungo Gael Bigirimana ambaye inaelezwa kuvunja mkataba wake ni gharama kubwa, au winga Tuisila Kisinda ambao mmojawapo anaweza kupoteza nafasi kupisha usajili wa beki wakati mpya wa kigeni ambaye ataingia kabla ya usajili huu haujafungwa. Hesabu za Yanga ni kwamba kama watamtoa Bigirimana ambaye hajafunga bao wala kutoa pasi ya bao msimu huu, uongozi unatumia akili kubwa sana. Unataka kutumia kifungu cha sheria cha kushindwa kucheza kwa asilimia 30 katika kikosi hicho baada ya mrundi huyo kusotea sana benchi akikosa nafasi moja kwa moja ili kuepuka msara. Kwa upande wa Kisinda, mabosi wanakuna vichwa kuwamwacha, kwani jamaa ameanza kuchanganya katika kiwango chake, ingawa kumwacha kwake ni rahisi zaidi, kwani yupo Yanga kwa mkopo akitokea katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco.